Oho, kanzu ni nguo zetu za ibada. Ipatikane aya yoyote ndani ya Korani inasema kwamba kanzu ni nguo ya ibada ya Uislamu. Kanzu imekuwa tangu mwanzo. Ukisoma kitabu cha Danieli 3 mstari wake ni wa 21 inasema hivi. Inasema basi watu hao wakafungwa wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo yao na mavazi yao mengine. Toka mwanzo nguo za kanzu ama kanzu imekuwa ni nguo ambayo imekuwa ikivaliwa na Wakristo. Hakuna siku moja kanzu ishakuwa ni nguo ambayo ni ya kuvaliwa na Waislamu. Hiyo ni ushahidi ya kwanza. Tutafute ushahidi wa pili. Tutafute ushahidi wa pili. Tutafute ushahidi wa pili. Tutafute ushahidi. Kitabu ni cha Luka. Kitabu ni cha Luka. Luka 3 mstari wake ni wa 11. Inasema hivi: Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na hawafanye hivyo hivyo. Kwa hivyo kanzu si nguo ya ibada ya dini ya Kiislamu. Itoke aya inasema kwamba kanzu ni ya Kiislamu. Nitafuta ushahidi wa pili. Hata wanafunzi wa Yesu, hata Yesu mwenyewe alikuwa anavaa kanzu. Kanzu si nguo ya Kiislamu ya ibada. Ushahidi wa tatu, kitabu hicho hicho cha Mathayo, kitabu hicho cha Mathayo, Mathayo 10:10. Pia tumesema kwamba pia wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea, walikuwa wanavaa wakitembea wakivaa kanzu. Na kwa hivyo 10:10 inasema hivi: wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala vimbo, maana mfanyakazi astahili poshi yake. So wanafunzi wa Yesu pia walikuwa, wakati walikuwa kwenye mission, mavazi ambao walikuwa wanavaa, walikuwa wanavaa pia kanzu. So kanzu, ndugu zangu, hatuwezi ifanya kwamba kanzu ni nguo ya ibada ya dini fulani, lakini kanzu ni nguo ya yoyote tu, kama vile unaweza vaa kinyasa, kama vile unaweza vaa suti, kama vile unaweza vaa chochote.